Kenya leo ikisherehekea miaka 59 tangu taifa hili lipate uhuru wa kujitawala mnamo tarehe 1 mwezi Juni mwaka 1963. Kaunti ya Kwale inajivunia hatua kubwa za maendeleo tangu kuanza kwa mfumo wa utawala wa ugatuzi chini ya uongozi bora wa mstahiki Gavana Salim Mvurya na naibu wake Bi Fatuma Achani. Sekta ya afya ni kati ya sekta muhimu zilizoshuhudia mageuzi makuu tangu mstahiki Gavana Salim Mvurya na Bi Fatuma Achani waingie uongozini mnamo mwaka 2013. Kaunti ya Kwale imeorodheshwa kaunti ya pili bora nchini Kenya katika kuiendeleza sekta ya afya. Walipochukua hatamu ya uongozi, Gavana Salim Mvurya na naibu wake Bi Fatuma Achani waliahidi kuhakikisha kuwa wakazi wa Kwale watapata huduma bora za matibabu kiurahisi na pia karibu nao. Ndiposa viongozi hawa waliwekeza katika uboreshaji wa hospitali, vituo vya afya na zahanati kote Kwale.
Serikali ya Kwale County, for me personally, I can say it's doing a wonderful job because I'm from another different county, but I feel more of Kwale County. I feel I belong here than my home county.
Kwa support from our county government. Right now we have a new maternity wing and is already working, tunaitumia. Yoyote ataingia Kwale County anahisi kuwa tuna serikali, anahisi kuwa kuna kazi inafanyika. Bora zaidi ile ubora wa huduma, jua si tu bora huduma, lakini huduma bora, quality of services.
Na huduma za hapa kwetu zote ni free kabisa. Wagonjwa hawalipi chochote, wakiingia hapa hawanunui dawa, hawanunui chochote. Mtu hata akija na kitabu chake, hata peni hatoi, kwa sababu kila kitu huwa ni bure.
There is a lot of improvement kwa sababu hatukosi madawa tangu tuanze hapa Kitanze. Alitujengea maternity. Tunashukuru, wamama wanashukuru sana kwa sababu wanakuja usiku mchana wachukue hizo services na zinapatikana anytime.
Our buildings zilikuwa za kitambo, so nakuta hatuna ile quality ya hospitali nzuri, lakini due to the renovation that imefanyika, yoyote akija hapa anajisikia kweli amekuja pahali penye atapata huduma ambazo zitamsaidia.
Wanahakikisha hatuharibu time nyingi kwenda kutafuta tafuta mambo yenyewe, wana mipangilio mizuri, inakuwa kama saa kazi tuna concentrate na kazi, mambo official inakuwa inatengenezwa kwengineko. Alafu pia the best thing nimeona juu ya county, wametu connect vizuri na watu wa community kupitia CHVs. Wamekuwa motivated vizuri, tukiwatuma wanaenda wanatuletea hiyo information, ndio tunafanya follow up nzuri ya hawa watoto. Sasa hatuna defaulters, watoto wote wako up to date na chanjo zao.
Kwale County has done a very great job where we can't even compare with other counties kwa sababu every sub county has ama iko na dispensary za kutosha. Sasa hakuna mama na ile sababu ya kusema nilikuwa mbali na hospitali ndio maana nimesalia nyumbani. Hapana, hapa gavana ametake care of health first health system in a very special way of which sioni kama kuna mwingine amefanya mambo, na kama kunaye basi tu tuko mbele sana na Kwale County.
Tunaposherekea sikukuu ya Madaraka, sisi kama wananchi wa Kwale tuna furaha kushabikia uongozi bora wa Gavana Salim Mvurya na naibu wake Mama Fatuma Achani, ambao umehakikisha kwamba maisha ya wananchi wa Kwale yameweza kubadilika katika sekta nyingi. Sekta ya afya ikiwa kati ya zile sekta ambazo kwa sasa tuna furaha na kushabikia kwa uongozi bora tena wenye mifano. Ndio maana tunasema kazi iendelee, maana jambo la mama ni jambo letu sote.